Halo ndugu wananchi, nataka niongee na wewe Samia Suluhu Hassan. Samia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza unatakiwa ujue kabisa, tunarudia tena, we've been repeat a lot. Acha mauaji, acha utekaji, acha this all that shit. Kama tulivyosema, urais umejichagua mwenyewe, umejipa mwenyewe. Sasa kama vitu vyote umejipa mwenyewe, kwa nini unaua raia wasiokuwa na hatia? Unataka ujue vyombo vya usalama unavyo wewe, mashine za kutengeneza pesa unazo wewe, jeshi unalo wewe, umejipa vyote hivyo. Wote ni vilandaga huko chini yako, wote wote. Unaweza kufanya chochote unachoweza kujisikia, lakini acha kutumia madaraka kunyanyasa raia. Kwa hivyo vitu vyote ulivyojiwekea, ungetakiwa kujua wewe as a president, kama umejiweka kama wewe kwamba ndo rais, ungetakiwa umlinde raia wako kama mboni yako ya jicho, kwamba John Pombe Magufuli nilimuua mimi, roho ingekuwa inakususubika. So cha kufanya hapa, miaka yangu mitano ya kumwenzi Magufuli, kwa ile miaka mitano alikuwepo, nikamuua, nikachukua miaka yangu mitano mingine. Miaka yangu mitano imeisha, nimemalizika, nimetoka vizuri tu. Sawa, umeamua kujiweka kwa miaka mingine. Huu ni muhula wa saba, sio wa sita. Huu ni muhula wa saba. Kwa huu muhula wa saba ungetakiwa upiganie taifa, Samia. Maendeleo ndio kitu ambacho wananchi wanahitaji, na usimnyamazishe mwananchi wote kuongea, kwa sababu una jeshi, una polisi, una nini, una mgambo, sio vitu gani wako chini yako, kama ulivyojiwekea wewe, ulivyojiweka urais. Sasa una hivyo vitu vyote, kwa nini unapelekeshwa? Mtu anapokusema, anapokukosoa unahahuka. Sisi wanaharakati tukikusema unahahuka. Mtanzania akikusema mnamtafuta yuko wapi, mkamteke. Kwa nini una do this all this shit is? Kwa nini usijifikirie kwamba bwana mimi ni rais, kwamba bwana mimi ni president? Unajua mtu ukiwa rais bwana, uko juu ya vichwa vyote vya Tanzania. Usijali mambo ya mtandaoni, kukosoa kupo. Hata kama ungefanya mazuri 200 kidogo, sio mia mia mbili, tutatafuta wapi kuna kosa, tukwambie bwana umefanya 99.9 au 200 au 199.9, lakini kuna hii moja hapa huja umekosea. Tutatafuta kosoro ilipo tu, tutakosoa. Yule mtu anayekosoa inatakiwa ndo umsikilize kwamba nina watu hawa wote wananipenda, huyu mmoja au hawa watu hao lazima niangalie pa kuna kitu. Lazima urekebishe pale ambapo unaona kabisa panalengwa, lakini usiende kuleta matatizo, kuua na kuteka kama hivi unavyofanya wakina Kitima, wakina Gwajima, wananchi na watu wengine. Ukiangalia Samia huko kote kwa wanajeshi, kama nilivyosema mwanzo, kwa wanajeshi kote huko kwenye mahandaki mmejaza Watanzania. Unajisikiaje? Kwa mfano, ingekuwa ni familia yako wote, watoto wako hao, wanaume zako wote, au mabwana zako wote, mashoga zako wote, wakina Angela Kizigha. Angela Kizigha huyu hapa anaingiza silaha kama ana akili nzuri. Mapolisi wanafanya vitu vya ajabu, lakini hakuna nani yote tunaokuwachukulia. Lakini raia ambao wanakosoa, unafanya vitu vya aibu. Wewe sio mfano wa kuigwa. Nimeshindwa, yani ninashindwa, na sio mimi, wananchi 99.9. Samia, umejiwekea maadui wengi kwa haya mambo. Wewe si ndio rais wa nchi? Kwa nini usingeweza kukaa kwamba jamani, mauaji at the president kuanzia sasa hivi mwisho, iwe ni polisi, iwe ni mgambo, iwe ni nani, uwe na nyota hata 200 hapa nitazinyofoa, kama ulivyosema kwamba nani nini tuliongea kuhusu hii nani ya wananchi, ukasema iko wapi, iko wapi na nini wapi tuinyofoe tu.
Ungetakuwa nitazinyofoa nyofoa hizo nyota, nitakusweka ndani. Fata sheria, hata kama sio 100%, 80, 70, fata sheria. Hizi 30 kama umeziona kwamba vipi, lakini hizi 80 fata. Wananchi wana halali ya kuandamana kwa mujibu wa sheria, sio mpaka waende ofisini, halo kongo kongo kongo, hakuna sijui nini. Vyama kusimama kwenye kunadi sera zake wakakupiga za uso, kubali. Sumemua Rais Magufuli, sumetaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Lissu kusimama kwa anaongea kwamba huyu vipi, huyu Samia, kukuita Samia sio kosa, ni jina lako. Unataka kuitwa Abdalla, unaitwa uitwe Angela Kizigha, huyo fisadi, shetwani, ibilisi, unataka kuitwa yeye au itwe Muhammad au itwe RACHEL Dangwa? Hapana, kuitwa Samia sio kosa, ni jina lako. We ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo chama kingine kisimama, huyo Samia bwana na mshanga anataka tuseme sisi wote tumite mama yake. Mimi wewe sio mama yangu. No. You are not. Mama yangu anaitwa Vivian. That is, she's my mother. Yupo Sumbawanga. Ndugu zangu, wazazi wangu wako Sumbawanga. Pale town. Sumbawanga kubwa ile town. Definitely wako Sumbawanga. Nimetoa kodi straight away. Ambacho naweza nikasema ni kwamba Samia, hivi vitu vidogo, si comment, si watu wameongea nini. Sikiliza wanaharakati wanachoongea, fanyia kazi. Sikiliza wananchi wanachoongea, fanyia kazi. Mtu akitukana mpumbavu, mjinga, mambo yayo yapo, hata kwenye kanga matusi yapo. Samia, sembuse kwa wewe kweli utaacha kufikiwa. Yesu alitemewa mate, Mtume Muhammad alikafidhiwa. Sembuse wewe Samia. Aze kiongozi lazima uwe na roho kwamba mimi ni jalala bwana, lakini sio kwa vile una serikali umejiweka mwenyewe uanze kuchukua ile polisi waandamishe hawa. Inatakiwa polisi yoyote anakofanya akamgusa raia yoyote, hata kumsuta hivi kidole, lazima asiwekwe ndani, lazima asiwekwe ndani, kwa sababu polisi ndio anahitaji kumlinda raia. Mtu akifanya hivi raia akienda polisi, polisi aseme ni nani, aje hapa waangalie kwa kifungo kipi ambacho kwa hili kosa ambalo amesutwa huyu raia, kosa lake ni nini? Ni faini ni 10,000, faini elfu. Ingetakiwa as a president usimame unaongea vitu vya msingi na kwa kituo kwa kituo kwa kituo. Kuwa rais sio mpaka amesoma. Hujasoma Samia, wewe ni form 4 failures. Lakini pale ulikojiweka usitake kupangua pangua watu na kuweka watu wako ambao ni viranza, ambao hawajui maana ya taifa, utazani wanaongoza familia zao nyumbani. Kuongoza serikali wananchi zaidi ya milioni 60 kitu sio kitu rahisi. Hao watu wako ulioweka hapo, sijui mtoto wa binamu, sijui nini nini, unamwambia wanu simama, si watu wakuone, sijui mimi, unaona hakuna. President aongee hivyo. Unaona hivi ninavyoongea? Ndivyo rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanganyika, sio wa Zanzibar, wa Tanganyika, anahitaji kuongea kwa heshima, kwa respect na kwa adabu. Kwanza hata sasa hivi ungekuwa unakuja, ungeanza na nani yako mpya. Shikamoni wakubwa, habari zenu watu, yani usaizi yako, mambo zenu vijana wa taifa la kesho. Unaongea kwa kituo, watu wanakusikiliza, kila kitu, kila mtu mwenye nafasi. Oh, wow, mtu hutaki hata utoke madarakani, lakini hizi ukija kidole juu, nawaambia, nasema mimi ole wenu, mjaribu. Rais haendi hivyo. Una majeshi yote nyuma, unaongea unahauka kama umeingizwa nani, umekula nani moto mdomoni au chakula cha no, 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 Jifikirie, anza rekebika na fata. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni fedheha kwa taifa. Angalia Samia leo umetugombanisha na mataifa mengi sana. Mataifa karibia yote duniani umetugombanisha nao. Ujijue wewe ni tatizo. Sasa unavyoambiwa jiangalie tatizo, kubali kwamba okay, mimi ni tatizo. Ukishajikubali kwamba mimi ni tatizo, as Samia Suluhu Hassan, sikia wananchi wanaongea nini. Acha kuwaziba wananchi mdomo. Wananchi wanataka nini? Mimi si ndo rais bwana? Wataenda kumwambia nani? Na usiruhusu askari ama mgambo ama jeshi ama mtu yoyote yule atake kumuonea raia ambaye wewe unamuongoza. Si umejiweka uraisini, itibidi uongoze. Usikubali. Adhe mimi sijui kama wewe sio rais wangu. Niseme ukweli kabisa, wananchi 99.9 wanajua hilo. Samia, ungetakiwa ulijue hilo kwamba bwana, kuongoza nchi Samia it's not easy. Kila mtu ana kichwa chake, kila mtu ana mawazo yake. Wewe utatengeneza barabara, barabara itaisha. Kabla haijaisha mtu atakwambia umeme, maji, sukari hakuna, mbona nyumba zinabomoka, mambo yanapigana. Lazima ujue kwamba hayo yote utamwagiwa wewe. Sasa basi, ungetakiwa unatenga vitengo kwamba kuna vitengo vya hivi, kuna vitengo vya hivi, kuna vitengo vya kutatua taifa hili, nani, tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili. Mtu amefanya kosa, adhabu inahitajika kuchukuliwa, iwe ni polisi, iwe ni rais, iwe ni nani. Hakutakiwi kuangalia mtu yote usoni. Mpende kuridhika. Samia, umeshachuma sana, umeshachuma sana. Angalia sasa hivi umechukua familia zako wengi sana, umewajaza Ikulu. Wengine hawajasoma, hawa wengine hawataki hicho kitengo, lakini umewapangua pangua watu ambao wanahitaji kwa kwenye hicho kitengo. Umeweka watu wako wafate vitu unavyotaka. Kinachotakiwa, jenga taifa. Magufuli alivyokuwa kwenye taifa amelijenga, vitu vyote alivyojenga vyote vimeporomoka. Wewe umetengeneza nini? Mtu akija kukuambia Samia leo unasema kwamba kuna hoteli ambayo inajengwa, kwa hiyo huyu mgeni, kuna watu wengine. Hoteli. Unajua kama Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60 na kitu. Unalijua hilo? Unababakika kwa hoteli. Wewe umebamaza maneno yako machafu. Na nisi zimekimbia. Na kitu kingine ambacho ni mauaji na utekaji uliokithiri. Ungesimama as a president kwamba iwe mwisho. As a mother niliyebeba watoto ndani ya miezi 9 tumboni. Nina watoto wangu nimebeba miezi 9 tumboni, najua uchungu wa mtoto. Nyie mliokaa hapo, watoto sisi ndo tumewabeba tumboni. As a mother, as a president, mauaji koma kuanzia sasa hivi yaishi. Kuwa na msimamo, kuwa na nini, lakini sio hivi ulivyofanya, hivi ulivyomchukua Lissu ukamweka ndani. Lissu bado ana marisasi kwenye mwili. Ana marisasi mwilini, kwamba akisimama sijui nini ataniongea sijui vitu gani.
Asante sana. Huyo ni Rachel Dangwa akimlipua Mama Samia Suluhu akisema kwamba Mama Samia alimuua John Pombe Magufuli akachukua miaka zake 5 za uongozi na anachukua mamlaka na kuwanyanyasa raia. Ameweza kumkemea vikali na kuongea mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.